Mnajua vile Mange Kimambi alilose account. Sasa nikategemea Watanzania watafanya ile kitu Wakenya hufanya. Nikaenda kwa comments za mwenye nini hiyo IG zote, nikaenda kwa comments zake, nikaenda kwa comments za Meta, yani nikatembea. Watanzania hawawezi hiyo kitu Wakenya hufanya. Na imagine ingekuwa activist mnoma mnoma amefanya vitu kubwa Kenya angefanyiwa hivyo, huyo jamaa ange reverse. Unajua vile Wakenya hukimbia kwa comments, eh? Mnakumbuka vile Wakenya walifanyia Obama? Obama alikuwa I don't know about Raila Odinga. Wakenya walimtembelea kwa comments. Eh, unashangaa Wakenya wanatokea wapi? Unashangaa Wakenya. Ulikuwa una scroll hivi comments kama thao za kwanza ni za Wakenya. Hadi ma Black Americans huko wanashangaa. Eh? Mliona vile hadi Obama ikabidi atoke pale kwa closet na ongee hiyo story. Ataje Rao because Wakenya walimkumbusha. So ingekuwa ni Mkenya haki ningefurahi because hizo comments zingekuwa za kubamba. Tunajua Wakenya, niliona dem mwingine akisema Wakenya watakuchongoa online, wakuambie nini, wanaweza kakubuli nini nini, vitu mingi tu zile huo dem alikuwa anasikia kusema juu ya Wakenya, lakini akamalizia Wakenya wakiamua kusimama pamoja na kushikilia mtu wao, hawamwachilii kamwe. Juu hata tukisema ukweli, ni vitu ngapi zimetrend zikatokea online? Watu kupiga nduru tu wa Kenya vile uwe kabidii kwa social media hadi vitu zikabadilika. Kama kitu ilikuwa imetrend na mtu amefanyiwa mbaya, yani Wakenya wanajuaga kucome through. Watanzania sasa nashangaa, oh, wanaweza jitetea, mama alizima intaneti. Unajua mama alizima intaneti, hatuwezi enda kumsaidia Mange. Niliona tu comment moja Mtanzania amesema hapo, samahani, tunakuomba kaka braza, hivi unaweza mrudishia Mange ile account tafadhali kaka braza. Liona hapo comment sema Watanzania, nyinyi watu wakarimu sana. Mimi nawaambia tu, nyinyi mnajua. Ingekuwa ni Kenya, si hizo comments sahii tungekuwa tunazienjoy aje. Juu hakuna kitu huo msee angeambiwa hapo kwa comments. Watu wangemuingilia kabisa, yeye family, kila mtu yani, wa Kenya. Hiyo hatudanganyani. Tunashinda nchi mingi sana kwa kucome through kwa watu wetu kwa mneti. Na mneti sahii ndo kusema, unajua hiyo ndo kitu iko. Watu wakubali wakatae ni mneti. Bila mneti yenyewe pia maisha ingekuwa ngumu kidogo. Imesaidia vitu mingi, imefungulia watu wengi njia. Kama mi nafikiriaga sasa, kama YouTube haingekuja na hizi tu internet, ni mnajua vile wasanii walikuwa wanateseka kwa radio. Ai, radio imetesa. Kama kuna kitu imetesa wasanii Kenya ni radio. Kama kuna kitu imenyima wasanii opportunity Kenya ni radio. Hey! Hey, Saitan Ilambwe. Yaani siku hizi presenters wamekuwa tu watu wa kawaida wa kifedule. Yeah, una get? Because msanii hawezi mtegemea vile kitambo alikuwa anamtegemea. Unajua hawezi, watu walikuwa wanalipa madoo mingi 10K, 20K, 15 kupata tu interview. Ni sad. Lakini Mungu ni nani? Mungu si mama ya mtu. Eh? Juu kuna mahali tukisema ukweli mneti ni blanda juu ya ngwati, iko na side yake mbaya, lakini side yake poa ni poa. Mneti, mimi nakwambia wasanii ulikuwa unapeleka CD hata inatupwa tu hapo. Na ukienda TZ, walikuanga na TZ walikuanga na time fulani ya kucheza tu mangoma zao. I think ni afternoon yote. Bro, TZ ulikuwa unaenda hivi, kwanza ni Mwanza to be specific. Bro, unaweza sikia upcoming kawa 10 wana rap wa Kali. Daily utasikia mtu fresh. Yani Tanzania, na ndio maana mziki yao imegrow, walianza kusupport mziki yao kitambo. Unaget, hata kwa hizo radio walianza kusupport mziki yao kitambo, na ndio maana mziki yao ni kubwa, wasanii wao wanafanya poa, competition iko mingi. Same thing na kitu imefanya mziki ya Nigeria grow, wanasupport mziki yao. Ukiangalia sasa kama hawa mafala watano Gordon Clan, yani mimi sijaiona tu wanaume hawana akili, akili yao ni kuvuta shada, kukunywa machingiri na kuswagana. Kwanza nilisikia ule Maxi. Maxi nilisikia story yake huko, unapatana kwa vlog ati Maxi alinipatia sijui ma STI gani hizo za ufedule ufedule. But hata hiyo si point na hiyo si kitu ina make sense. Ina make sense because nilimkataza kwenda kuswaga na kila mahali huyo Maxi na ako overrated. Hiyo nawaambianga kila siku, ukisikia vibaya siwezi kusaidia, ni ukweli tu. Sasa ukiangalia kama Nigeria, ati Omah Lay, Asake, nani mwingine? Hao tu tusani tu wale tuko na tu ngoma. Ule ameimba lololo huyo Queen Mandy, nani mwingine? Ruga. Wameshikana wameanza group. Hiyo ni ujinga gani? Hata tuambia ni ukweli, competition itaisha, wasanii wataacha kufanya bidii. Mtu akadanganya hapo Gordon Clan wakametoka kuvuta mashada tu wafungue group, na wakatukafungua tu watu tu wakifedule fedule, hawana akili, mashada mashada, eh? Lakini hiyo ni urafiki hadi watendawili, eh. Kukosa manager na kukosa direction ni mbaya because sielewi watendawili. Watendawili yani sijui. Sikuwa nategemea tu watakuwa wasanii chokora wanafanya collab na kila mtu kila mahali, brand yao pia si kubwa. Unajua kuna watu wajua Atoti Chamthum ni ngoma kubwa lakini haijavuka boda. Nanipata? Ni ngoma kubwa Atoti Chamthum lakini haijavuka boda vizuri. So unaweza hata ambia mtu watendawili, kuna watu washikanishi. Watendawili walikuwa na chance, sawa, ya kutengeneza brand yao, sijui wakaenda wapi huko wakavuta mashada na hao vijana wengine na Maxi. Kwanza Charisma anaga talent huyo huyo hakunaga. Hata kama mkisema ana talent hana nyota. Niambie huyo Charisma, cheki, fanya hivi, kuwa songwriter. Charisma kuwa songwriter. We mziki hapana. Ngoma gani sasa huo msee huyu make sense? Hata tu ile yani ngoma ati unakaa hivi ati Charisma ati ngoma yake ni moto. Hakuna, hakuna. Tukiambiana tu kweli hakuna. Ukaa hivi usikie hii ngoma ya Charisma lakini hatari. Shanganga anasema anatupiwanga mabra, anatupiwa bra na nani? Lakini anatupiwanga, unajua pia mi husema kuna watu tu husikia vitu tu za ufala na ni fact na ni point. Kuna mtu tu anaweza kaa hivi asikie kitu ya ufala, unanipata? Ni kama kuna mtu huka hivi anasema Bahati ni mnoma kuimba kai ai, Bahati. Ni kama, kuna mtu anakaa hivi anasikia tu ngoma ya Bahati inaanza hadi inaisha. Wewe unafikiri ni mtu ako na akili inakaaje? So ndo mkiona Charisma anatupiwa mabra, kuna tu madem tu kulonli, anaona Charisma na dread, Charisma amenona mapua. Sema Charisma ni msanii mnoma, but sionagi kama huyo mtu ako na talent. But turudi kwa point ni internet imesaidia. Point ilikuwa Mange Mange, pole. Watanzania wajui kupigania mtu yao. Ingekuwa Kenya, my sister, ungekuwa umerudishiwa account. Ingekuwa Kenya pale, hata kama ungekuwa umerudishiwa account, ungefeel yenyewe hao watu wamenipigania. Unajua, unashaka hivi una feel aisee Tanzania mmenipigania jamani. Lakini sasa pole sana. At least uko na hizo handle zingine, uko na app yako na unafanya kazi mzuri because ni mliona hizo vitu zimefanyika TZ. Mnajua hata Kenya wasee umadwa, lakini haikuangi hivyo hadharani. Ulikuwa unaona hizo mwili za TZ manze. Damn. Noma. Na kama si si ase kupost hizo vitu hatungejua. Hatungejua ukweli. Unasikia kuna mabilionea wapoa. Mnanipata? Kuna mabilionea wapoa. Kama sasa ukiangalia Elon Musk, kuna vitu zingine hazuiagi. Hizo vitu yani mtu anapost zinasemwa free. Na pia kuna mabilionea wa kifedule. Kama ule alitudunga ile dawa wakati ya nini lockdown. Ah, huyo msee, hiyo dawa z. Hiyo dawa z. Hiyo dawa z. Hiyo dawa naye sikubaliani nayo. Hiyo dawa tuliingizwa haki ya nani? Alafu acheni niwaambie. Hiyo dawa kama ilikupata uko place unafanya job. La. God damn. Unajua kama ulikuwa unafanya job lazima haungeweza kukataa. Lazima ungedungwa hiyo dawa because hiyo ni sheria, si unafanya job. Na hii job iko chini ya gava. Either ulikuwa gava ama private sector, lazima kila mtu angedungwa shindano. Hiyo naye mimi najuanga hapo, naye tuliingizwaga. Tuliingizwaga. Na ile story ya Magufuli inaweza kuwa ukweli. Watu wanasemaga, lakini hizo ni story za jaba. Mimi naamini huyo msee alidedi to death yake ya kawaida. Lakini watu husema ati juu alikataa hiyo mambo ya hiyo lockdown akatumwa Sayuni. Najua ya kuamini alikuwa, niliona video nyingine akisema ati mascientist wangu walipima mavi ya ndege wakapata sijui iko na COVID, na wewe unapima uko na COVID, sasa mavi ya ndege iko na COVID aje? Au msee, lakini huyo msee alikuwa mtu. Unajua. Ndio maana hata saa hii huu mokoro wa TZ, hata afanye nini wa TZ, ataenda down kwa history kama urezo mmoja wa kifedule. Ataenda down in history vibaya sana hiyo TZ. Because unajua hata TZ hata saa hii kama wamekaliwa, hawezi kaliwa forever. Na kuna vitu zingine muona as a politician ukifanya, kwanza kumada wase, afadhali usanye do because wewe ni politician. Najua wewe sanya sawa, lakini kuchukua life ya msee, unajua like si wagondi, ase si mamadara walikuwa na try kushoot masanse, like ase tu walimadwa. Nanipata? Ase walimadwa tu. Lakini ile reason walimadwa ukitafuta legit hauwezi pata. Walimadwa tu. Walimadwa because walikuwa wanaongea juu vile wana feel mambo ifanyiki poa na una dead, ni sad. Nilikuwa naona msee mwingine kwa hizo video. Manzi alikuwa analilia brother yake. Hadi unasikia vibaya. Because unajua kitu kama haijakufanyikia wewe, haijafanyikia mtu yote ako close na circle yako, hauwezi feel hiyo pain. Unajua sasa hata nikisema hivyo mimi nasikia vibaya, lakini saa nyingine unaweza ona tu wasee, oh, sasa utasikia vibaya, lakini hutasikia ile vibaya deep because hujui huo msee. Lakini hebu imagine wasee wao wanafeelaje. Huo mokoro alichoma vibaya sana na haezi recover. Ukiuliza tu wa Tanzania, huyu si wa Tanzania, si mbongo, ametoka Zenchi. Mtu alinishangaza na apology yake ni Alikiba. Mnajua huyu mama nilikuwa na mfollow kitambo. Huyu mama ni fan wa Alikiba mbaya. Si fan wa Mondi. Mondi unajua aliingia tu kwa huyo sakoleo mama because ya campaign, lakini huyo mama ni fan wa Alikiba mbaya. Na get. Nilistuka hata vile Alikiba kwa wasanii wote ndo alikuwa wa kwanza kusema hizo mapole manini manini. Alikiba aliongea mambo mingi ya maana hapo pia kiplani plani. Unajua, lakini nilistuka because sikuwa nafikiri atamruka hivyo. Yeye ndo atakuwa wa kwanza kuruka. Konde naye amekwamilia CCM juu ya Magufuli. Ai, kitu imefanyika Tanzania ni sad. Lakini mnajua wasanii wameshikwa maboringo. Ndio maana unasikia Jux anasema anataka kutoka huko. Anataka kutoka huko akwe free spirit. Najua. Jux anasema mi sitaki kukaa bongo mimi. Nakuja na Mnigeria wangu. Uzuri wa Nigeria, Jux kitu mzuri anafaa kujua ni wa Nigeria ni watu wanaweza survive pali popote. Kwanza tudem, pali popote. Si unaendanga huku unakutana na Manaija huku wamejaa savu, unakutana na Mnaija kwa kibanda.
Shaona hadi mnaija nini kwa mjengo. Wanaija wanaweza survive pale popote. Hiyo ndo kitu mzuri. Nani anafaa kushukuru na huyo mke wake Jux. Hata akiamua kwenda Uganda, bibi yake ata survive. Unajua, na pia ukishaoa unajua sometimes unafaa kujua unafanya vitu zingine kuplease wife yako. Huwezi fanya vitu kujiplease vile ulikuwa unafanya ukiwa single kama mtu akifedule, mtu hana akili. Ukishaoa yani vitu ni tofauti, vitu ni different. Unanipata? So Jux ama but point ni Watanzania hamjasaidia Mange Kimambi kwa nini?